Sisi kama serikali na kama viongozi tunajivunia sana uwepo wenu, lakini na uchapakazi hodari mnaofanya katika wilaya yetu ya Longido. Kwenye serikali sisi tunayo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Kwenye ilani ile tumeainisha mambo mbalimbali ambayo serikali yetu inatakiwa kufanya kwa wananchi wa wilaya ya Longido. Wanaofanya kazi ya kutafsiri ilani ile kwa vitendo ni ninyi wafanyakazi. Hongereni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Hivyo basi, kwa wilaya yetu ya Longido, sisi tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kazi kubwa inayofanya ya kuboresha mazingira ya watumishi wa umma. Mazingira ya watumishi wa umma yakiboreshwa, tunaamini kwamba kutakuwa na tija. Hayawezi kuboreshwa kwa 100% kwa siku moja, kwa usiku mmoja, lakini tunakubaliana sote kwa pamoja kwamba serikali yetu inafanya kazi kubwa sana ya kuboresha mazingira ya watumishi wa umma. Utumishi wa umma unafungamanishwa kwenye mazingira hayo. Kwa mfano, kwenye elimu, katika kipindi cha miaka miwili ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita, mazingira ya miundombinu ya elimu wote tutakubaliana kwamba imeboreshwa sana. Madarasa mengi yamejengwa, ofisi nyingi za walimu zimejengwa, nyumba za walimu pia zinaendelea kujengwa kupitia serikali kuu, kupitia halmashauri yetu, lakini pia kupitia wadau wetu wa maendeleo. Kwenye shule mbalimbali za msingi sasa, shule rasmi na shule shikizi, matundu ya vyoo yanajengwa na nyumba za walimu pia nako pia zinajengwa. Tunaamini kwamba tutaendelea kufanya hivyo. Sasa hivi wilaya ya Longido tumepokea zaidi ya shilingi bilioni 1 na takriban milioni 500 ambazo zote zinaenda kwenye miundombinu ya elimu. Shule zote kongwe zitakarabatiwa, shule zote kongwe zitajengewa madarasa mapya, shule zingine zitaanza kujengwa, shule za mikondo miwili, nyumba za walimu, shule za awali za mfano zinaenda kujengwa kwenye wilaya ya Longido. Kwenye upande wa afya hali kadhalika, serikali yetu inafanya kazi kubwa kwa kuboresha hospitali kuanzia hospitali ya wilaya, hospitali zetu, vituo vya afya kwenye kila kata, lakini na zahanati kwenye vijiji vyetu. Upatikanaji wa dawa kwenye vituo vyetu vya afya ni kama upo kwenye 100%. Dawa zote muhimu sasa zinapatikana, na kuna baadhi ya vituo vya afya nimetembelea, madawa yapo lakini hayana watumiaji. Kwa hii ni kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali yetu. Siku za usoni, kati ya mwezi Mei huu na mwezi Juni, tutaanza kutoa huduma kwenye hospitali yetu ya wilaya. Vifaa vyote muhimu vinavyowafanya wananchi waende kutibiwa hospitali ya Mount Meru na sehemu zingine, vyote serikali imeleta na huduma hizo zitaanza kutolewa hapa. Hali kadhalika kituo cha afya cha Ingalinaibo, kituo cha afya Kitumbeine na kituo cha afya Gelailumbwa. Vifaa vimefika, taratibu za ukamilishaji wa majengo bado zinaendelea, lakini baada ya muda mfupi vituo hivi vitaanza kufanya kazi. Zahanati zetu vijijini nazo pia zinapata madawa na huduma nazo pia zinatoa na wananchi wetu wanapata huduma. Kwa upande wa barabara, mtafahamu kipindi cha huko nyuma barabara kuu ilikuwa kutoka Arusha kuelekea Namanga, lakini barabara hii ya kutoka Longido kuelekea Ngorongoro na barabara yetu ya kwenda upande wa West.
Hizi ndizo zilikuwa barabara kwa upande wa wilaya yetu. Lakini leo barabara zinazounganisha vijiji na kata, kata kwa kata, sasa zimechongwa. Na kuna maeneo ambayo yalikuwa hayafikiki kabisa, kama njia panda ile ya Kitumbeine kwenda Losilwa mpaka Elolionito. Leo barabara imechongwa mpaka kule kijijini. Barabara ya kutoka Nondoto kwenda Lang'ata Dabash mpaka Sokoni, barabara zile zimechongwa. Na sasa wananchi na watumishi wa serikali walioko huko wanazitumia barabara hizi vizuri. Yako mambo mengi ya kueleza kama sehemu muhimu ya kiungo kwa watumishi, kwa sababu kama barabara zisipokuwepo, mazingira ya watumishi wa umma yatakuwa ni magumu sana. Kama huduma za afya kuanzia kwenye ngazi za kijiji, kata na wilaya zisipokuwepo, mazingira ya watumishi wa umma kwa vyovyote vile yatakuwa ni mabaya sana. Lakini uwepo wa huduma hizi maana yake umerahisisha na kuwafanyia wepesi watumishi wote wa umma.
Leo tulikuwa na maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi, na kila mwaka tuna utaratibu wa kuadhimisha kiwilaya. Tunaadhimisha wilayani kwetu Longido. Vyama vyote vitatu vya wafanyakazi vilivyopo TUGHE, TALGWU na Chama cha Walimu Tanzania tumeshiriki kwa pamoja. Na mambo makubwa ambayo tumezungumzia katika siku hii ya leo katika risala yetu ni changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili sisi kama wafanyakazi, ambalo kubwa kabisa, yako mengi lakini kubwa kabisa ni swala la kikokotoo kinachotumika katika kukokotoa mafao ya wastaafu. Kikokotoo hicho kilichobadilishwa kikaletwa kanuni mpya inatuathiri sana sisi wafanyakazi, kwa sababu wafanyakazi tunafanya kazi kwa umri mrefu na hatuna muda wa ziada wa kutafuta kipato cha ziada, lakini mwisho wa siku unakuta mtumishi anastaafu na miaka 60, hana tena nguvu ya kuzalisha, lakini analipwa fedha kidogo sana, na fedha yake nyingi inabaki serikalini kwa ajili ya kupewa kidogo kidogo. Kikokotoo hichi kwa kweli sisi tunamlilia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atusaidie ili kurudisha kile kikokotoo cha zamani kwa ajili ya kuwaenzi watumishi waliotumikia taifa hili kwa muda mrefu. Tuna imani kwamba Rais Samia Suluhu Hassan atapokea ujumbe wetu kupitia kwa Mheshimiwa Mkuu wa wilaya yetu Marco Henry Ng'umbi, na atatusikiliza na kurekebisha, kwani ni kilio kikubwa kwa watumishi wote Tanzania nzima. Hilo pia la ajira tumelitolea maelezo kwenye risala yetu na tumetoa shukrani na pongezi za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa ajira nyingi kwa idara, hasa idara ya afya na idara ya elimu. Hivyo kutapunguza sana lile tatizo tulilokuwa nalo la uhaba wa watumishi katika vituo vya kazi, hivyo kazi yetu itakuwa rahisi.